Wa kujieleza. Akida Kasim, KTN.
Wakazi wa mtaa wa Kipevu Matangini, eneo bunge la Changamwe, kaunti ya Mombasa, wameamkia kifo cha ugonjwa wa kustaajabisha cha jamaa mmoja wa makamo na kufikisha vifo kama hivyo kuwa vinne chini ya siku 3. Miili yao imefura na kuonyesha dalili kama za homa ya nyani au mpox, japo serikali bado haijatoa taarifa kamili. Na kama anavyoripoti mwanahabari wa ukanda wa Pwani Tobias Chanji, watu wawili wamefariki chini ya miezi miwili kutokana na maradhi ya mpox, huku eneo bunge la Nyali likiwa la kwanza kwa idadi ya maambukizi.
Ni maradhi ya ajabu ambayo yamewaacha wakazi kwa mshangao, wakazi wa mtaa huu wa Kipevu Matangini, eneo bunge la Changamwe. Vifo sawia vimeripotiwa Jumatatu na kimoja Jumapili, na kufanya idadi ya vifo hivi kufikia 4 ndani ya siku tatu.
Tukapata kweli amefariki kwa nyumba na amekaa kama siku kadhaa hivi, lakini ule mwili vile ulivyo umefurafura kama majipu vile, alafu iko na white white hivi na unaharibika kabisa. So tukamchukua akapelekwa Makadara, polisi wakaja wakampeleka. Baada ya kama masaa mawili hivi pia tukapata habari tena kuna mwingine pia yuko kwa nyumba.
Na huku miili hii ikipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti hospitali kuu ya Coast General, wakazi hapa wana hofu. Hofu ya ni yupi atakayefuatia.
Ukiona mtu unadhani amechomeka na hajachomeka, unadhani amechomeka na mafuta ama maji moto, na hivyo ndio amekufa. Na kuna wengine wagonjwa pia wameenda kulaswa.
Mlipuko umekuja wa magonjwa fulani, mtu akifa, hata hizi picha tumetuma kwa mitandao watu wataziona. Mtu anafura hivi kama ndovu, anakuwa kama na malengelenge, anatoa harufu mbaya, hatuelewi ni ugonjwa gani. So sababu watu sasa wako na taharuki, mtu hajui kama leo ikitoka huyu kesho itakuwa nani.
Juma lililopita serikali ya kaunti ya Mombasa ilitangaza ongezeko la maradhi ya homa ya nyani au Mpox, homa ambayo tayari ilikuwa ishawaua watu wawili chini ya miezi miwili, huku wagonjwa 24 wakitengwa katika hospitali ya Utange. Jumla ya visa 86 vimeripotiwa. Eneo bunge la Nyali linaongoza na asilimia 23, huku Changamwe ikiwa ya pili na asilimia 19.
The signs and symptoms of Mpox primarily is a rash. Yeah, the lesions that occur on the skin, mainly on the palms and soles and other parts of the body as well, accompanied by fever, by sore throat, by a cough, by muscle ache and lethargy, meaning weakness. In
Tobias Chanji, KTN, kaunti ya Mombasa.
Na tukirejea hapa Nairobi, wataalam